Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Temeke TV, karibu katika kipindi chetu cha Temeke Yetu. Utakuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakuhabarisha na kukujuza habari mbalimbali zinazojiri katika manispaa Temeke. Unaweza ukashangaa kwamba hapa niko wapi na kipi ambacho kinaendelea mahali hapa. Kama ujuavyo, sasa hivi tuko katika msimu wa maonesho ya Sabasaba ambao ni msimu wa 43 wa maonesho haya, ambapo kama unavyofahamu kwamba wafanyabiashara mbalimbali huwa wanaleta bidhaa zao katika maeneo haya.
Vitu ambavyo nimejifunza katika banda la manispaa Temeke ni kuna hatua zingine ambazo zilizoendelea kwamba kuna urasimishaji wa viwanja, upimaji wa viwanja pamoja na kupata elimu ambayo ilikuwa sahihi ili uweze kulipia mapato ya serikali. Kwa hiyo nawakaribisheni sana, karibuni katika banda la manispaa Temeke.
Mpenzi mtazamaji wa Temeke TV, kama ambavyo nimeweza kukujuza hapo awali kwamba tuko katika banda la Benjamin Mkapa chumba namba 43. Utakutana na banda la Temeke Manispaa. Ukifika utakutana na bidhaa mbalimbali ambapo wajasiriamali wako maeneo hapa wakiwa wamepanga bidhaa zao katika meza, lakini pia watumishi wa manispaa Temeke ambao nao wapo wamejipanga vizuri kukuelezea wewe mteja kufika katika banda hilo. Kama ukiwa una swali lolote kuhusiana na vibali vya ujenzi, leseni za biashara, ushuru wa vileo, wataalamu wetu watakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza kwa kile ambacho utakuwa unataka kufahamu kupitia hapa. Na kikubwa zaidi kwamba tumepata bahati, tumetembelewa na afisa biashara mkoa Bwana Thabit Massa ambaye hapo awali aliwahi kuwa afisa biashara wa manispaa Temeke. Naye tutazungumza naye, atatueleza ujio wake, lakini pia baada ya kufika katika banda hili kuna kitu gani cha tofauti ambacho amekiona, lakini ana kipi pia cha zaidi ambacho anaweza kutuelezea.
La kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuipongeza halmashauri ya Temeke kwa kuitikia wito wa serikali ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanaboresha mazingira ya biashara. Na kubwa zaidi nililoliona hapa ni kwamba halmashauri ya manispaa ya Temeke imeamua kwanza kabisa kusogeza huduma zake kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wakija hapa wanapata huduma zote. Na serikali hivi karibuni imetoa blueprint ambayo lengo lake kubwa ni kuboresha mazingira ya biashara. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuipongeza halmashauri ya Temeke kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata huduma kwa karibu. Na pia nimetembelea banda la Temeke, nimeona watumishi wanatoa huduma nzuri, wanatoa maelekezo mazuri. Na kwa upande wa wajasiriamali nimeona bidhaa zao, bidhaa mchanganyiko mchanganyiko za usindikaji, sabuni na mapambo. Changamoto kubwa ambayo nimeona kwa upande wa wajasiriamali ni ukamilishaji wa taratibu za kuifanya biashara iweze kuingia katika soko. Ili biashara iweze kuingia katika soko, inabidi ipitie hatua zote: usindikaji, parking, kuwa na lebo ambayo imesajiliwa, kuwa na barcode ambayo ukipeleka kwenye supermarket inaweza ikarahisisha kujua bidhaa. Bidhaa ambayo haina barcode ni vigumu kupeleka supermarket. Lakini tumewashauri wafanyabiashara wadogo dogo wakamilishe hatua zote, waende SIDO wapate cheti cha SIDO. Lakini ukiangalia ubora wa bidhaa zao ni nzuri, kinachotakiwa tu ni kukamilisha taratibu ili iweze kupata masoko zaidi. Kweli kuhusu elimu inayotolewa, inatolewa elimu nzuri. Nimeona vipeperushi vinatolewa, nimeona watumishi wanatoa elimu kwa wafanyabiashara ambao wanakuja, na wananchi kawaida kawaida pia wanahimizwa kuanzisha biashara. Pamoja na biashara, nimeona kuna huduma nyingine zinatolewa za vibali vya ujenzi, upatikanaji wa hati miliki, malipo ya service levy, na ukizingatia kwamba huu ni mwanzo wa mwaka, pale ofisi ya makao makuu za halmashauri kuna wateja wengi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwahimiza wafanyabiashara wasijazane kwenye ofisi za halmashauri, waje hapa kwenye banda la Temeke, watapata huduma kwa haraka na kwa urahisi zaidi kuliko kukaa foleni kubwa pale halmashauri.
Kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia afisa biashara mkoa ameelezea vizuri sana kuhusiana na vitu mbalimbali, huduma mbalimbali zinazopatikana katika banda hili la Temeke Manispaa. Hivyo basi kikubwa ni kwamba wafanyabiashara badala ya kujazana kule manispaa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali kupitia kipindi hichi cha msimu wa maonyesho Sabasaba, wengine basi mnaweza mkaja katika banda hili ambao lipo katika banda la Benjamin Mkapa chumba namba 43. Ukifika hapa utapata huduma zote kuhusiana na vibali vya ujenzi, leseni za biashara, ushuru wa vileo, na huduma hizo zote utazipata hapa hapa, ikiwemo na leseni pia unaweza kupata hapa hapa. Ni kitendo cha dakika 5 tu, leseni yako inakuwa imekamilika. Karibuni sana.